Asante. Ni wakati tunaanza program zetu za wakati huu. Tutasimama na wimbo nambari 129. 129.
Do is A flat. Kumtegemea Mwokozi.
Tuombe. Baba na Mungu wetu unayetupenda, tunakushukuru tena mchana huu ambao umeturuhusu tena tumefika, umetupea ulinzi wako tangu asubuhi hadi wakati huu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakualika pia uweze kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha mchana, na watumishi wako watakapokuja hapa mbele kwa ajili ya kuweza kunena yaliyo mapenzi yako. Mungu, tunaomba ya kwamba uongoze na Roho wako Mtakatifu, ili kila mmoja atakayetazama na kuweza kusikia yaweze kumtayarisha na kumweka karibu na kuja kwako hivi karibuni. Bwana, tusaidie kila mmoja wetu na utubariki, na ni katika jina la Kristo tunaomba na hata kuamini.
Asante kwa wakati mwema. Poleni tumechelewa kidogo kwa sababu ya huduma zingine tuliweza kufanya hapo nje. Wakati huu tunawakaribisha wote katika kipindi hiki cha kujadili Biblia Takatifu. Wale ambao wako nyumbani, karibuni tuweze kuungana pamoja. Wakati huu tutamwalika kiongozi wa AMO aweze kuja hapa mbele na kutuelekeza Katika njia ya Bible study. Karibu ndugu Yabesh.
Bwana binti wa mfalme, mjambo. Happy Sabbath.
Happy.
Leo mjadala wa leo tungependa kuzungumzia challenges ambazo wanaamo wanapitia na huduma katika sehemu zetu za nyumbani, sehemu zetu za kazi na sehemu zetu ambazo tunakutanika. Hizo changamoto ndizo tutakazoziangalia leo, na tuko na wandugu watatu hivi ambaye watazungumzia zaidi hizo challenges ambazo wanaamo wanakumbana nazo. Tumefungua na wimbo mtamu sana ambaye ulikuwa unaleta ujumbe ya kwamba tukaweze kumtegemea nani?
Mwokozi.
Mwokozi wetu. Tusipokuwa tukimtegemea Mwokozi wetu, hizo challenges tutakumbana nazo. Hiyo ndiyo himizo ya kwanza ya kwamba mahali tupo kule nyumbani, mahali tuko popote, tukaweze kumtegemea nani? Mwokozi wetu. Katika Biblia tunapomuona Ayubu, Ayubu alizungumzia katika kitabu cha Job 19 mstari wake wa 25, alisema ya kwamba, mwenye amepata akaweze kusomea
19 fungu lake ni la 5,
25.
fungu lake ni 25. Biblia inasema, lakini mimi nayajua ya kuwa mtetezi wangu yu hai.
Aha. Aha.
Nirudie.
Aha.
Lakini mimi najua
Lakini mimi najua
ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa
ya kuwa mtetezi wangu yu hai.
yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Aha. Amina. Wana binti wa mfalme, huyo ni Ayubu ambaye anayezungumza hayo wakati alipokuwa amepitia janga kubwa sana katika maisha yake. Akawa anawaza ya kwamba jambo kubwa ambalo litakuwa katika moyoni mwangu ni kusema ya kwamba mtetezi wangu yu hai na siku zote yu hai. Ndiposa tulisema ya kwamba tusipomtegemea Yesu mambo yote hayatawezekana. Ndugu wetu Gideon, ulikuwa na nini? Karibu.
Okay, na wasalimu hamjambo. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumekuja ili tuweze kuangalia mambo haya kwa pamoja, maana kanisa letu linaongozwa na wazee, na ukiona kanisa ambalo uongozi wake unayumbayumba ni kwa sababu wazee wa kanisa hilo wana msukosuko. Na when I was looking at it, mi nilikuwa naiangalia hivi challenges ambazo tunapitia katika sehemu ambayo ni ya leadership, that is administrative, ni gani hizo? Na Biblia inasema tufanye namna gani? Sababu there must be a solution to a problem that we are encountering. Najua kama kwa mfano kama kuna ugonjwa lazima kuwe na nini? Na tiba, si ndio? Kama kuna shida lazima kuwe na suluhisho. Wakati ndugu amesoma kitabu kile cha Ayubu 19 fungu la 24 na 25, naomba mimi nisome verse 5. Verse 25 anasema, "And after my skin is destroyed, This I know, that in my flesh I shall see God. Hata kama nitapitia katika changamoto hizo, the end result ya mambo yote ni kwamba ako sure, is confident. Now, swali langu ni elders ambao mko hapa na wale wengine ama wenzangu, are we confident ya kwamba hata kama tuna changamoto katika familia, we are assured of our God? Unajua hiyo ndio swali kubwa ambalo tungejiuliza. Na kwa nini tuzungumzie mwanaume by the way? Why should we talk about an Adventist man? Why? Zamani nataka sasa niseme kwa sababu mzee hukusema. Nilikuwa nataka useme hiyo lakini hukusema. Wacha sasa niseme kwa sababu maana nimepata nafasi ya kusema. Zamani katika kijiji fulani watu walikuwa na njaa. Yaani njaa kabisa, njaa. Unajua toto ni toto hunger. Toto hunger. Yaani ile hakuna kitu. So ilikuwa ni watu waende mbali kutafuta chakula. Na unajua people who could go to look for food ni akina nani? Ni men. Sio wanawake wangeenda. So men could go to look for what? Food. So wanaume wakatoka wakaenda kutafuta. We are talking about administration now. Walipoenda kutafuta, sasa mahali walipata chakula ilikuwa ni condition ya kwamba ile utapewa utabeba yote. Kwa mfano ilikuwa ni kama ni gunia kilo ya kilo 500 unabeba yote upeleke wapi? Nyumbani. Yaani ungepewa upakishe nyingine. So hili jina mwanamume lilitokana na kazi hiyo. Ilitendeka aje? Wale wanaume wakapewa chakula waweze kubeba. Wanaume wakapewa bwana. Wakapewa bwana kilo 200 bwana. Wanaume anabeba. Kajaribu bahati yake kwa barabara katikati ya kufika. Mwingine akabeba, akashughulika. And you know finally ya kwamba wakati alikuwa karibu achoke, akakuta ameingia katika mlango wa nyumba yake. Unajua what happened finally? Yaani watu walimtangaza he is the man. Swali ni, can people announce ya kwamba you are a man? What? You are a man. So jina mwanaume lilitokana na hiyo kazi mzito hiyo. Unajua it's a responsibility na ni ngumu. Lazima ifanye nini? Ikuje na responsibility. Tukiwa hapa kama kanisa tujue kanisa linatutegemea na linataka tuweze kuwa na responsibilities. Ningependa ninukuu mambo machache ndio niseme sasa what I wanted to say katika kipindi changu. Musa alipokuwa na hand over leadership kwa mtu anaitwa Joshua, he told him he should stand as a man. Show yourself as a man. I hope mnanipata vizuri. Alikuwa anamwambia Musa, amini Joshua ya kwamba simama ujionyeshe kama nani? Kama mwanaume. Leo asubuhi mhubiri wetu alisimama hapa akaambia, akasoma kile kitabu tulichosomewa, alisema hivi ya kwamba Daudi akamwambia kijana yake Suleiman afanye nini? He should stand and show himself as what? Man. Sisi katika leadership zetu za familia, how are we stood? Tumesimama aje? Now, ningependa nisome mafungu yafuatayo. Mafungu ambayo ni mazuri yatatusaidia kuelewa kwa nini we are men in our families. Kifungu cha kwanza ni kitabu cha Titus chapter 1 verse 5. Sababu hii anasema, for this reason I left you in Crete that you should set in order that the things that are lacking and appoint elders in every city as I commanded you. Wazee ni wale ambao wanajua mambo ya administration. Ndio maana tumeachwa katika nyumba zetu. Unajua Crete cannot mean Crete as a city and as a town. No, Crete can mean even your family. Je, wewe katika nyumba yako, have you put your things in order? Ndio swali. Sasa nataka kuprove hiyo ndio niende the next verse. Ukisoma kitabu cha Isaiah 38 verse 1. Kuna mtu anaitwa Hezekia. Wale mnajua historia yake. Nataka kunukuu hiyo kwa sababu wakati wa kusoma hautakuwa. Hezekia alikuwa mgonjwa and at the point of death. Then nabii wa Mungu akaja anaitwa Isaiah akamwambia Hezekia, sasa I'm seeing wewe hautaishi. Utafanya nini? Utakufa. So what you are supposed to do, what you are required to do ni kufanya mambo yako in what? In order. Put your things in order. A man is somebody who puts his house in order. Swali ni sisi kama familia, Adventist men of our families, have we put our things in order? Hii ndio nataka tujue. Ndio maana Paul anamwandikia Titus akimwambia ile sababu ilinifanya nikuache hapo ni kwa sababu I wanted you to put things in order. So I'm a man who put things in order. Number two, Paul pia anamwambia huyu mwanaume kwa sababu ni kiongozi, basi anafaa kuongoza kwa njia ambayo ni sound doctrine. Anasema hivyo chapter 2 verse 1. But as for you, speak the things which are proper for sound doctrine. Swali ni sisi kama leaders, that's Amo. How do we pro, I mean, do we, I mean, teach, do we lead people in a way that they can understand the way things are supposed to be run? That is sound doctrine. Sound doctrine requires somebody with an information. You must have an information. So kama wazee, je, tuna kitu ambacho we can tell our family? Tuna kitu ambacho tunaweza waongoza nacho? Can we do something at least so that at the end of the day somebody can say that man has brought up his family well? In administrative purposes. Hii ndio nataka ku insist on. Number 3. Unajua I like the books of Paul. Paul anasema katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 fungu la 15, anasema ukisoma hiyo fungu la 10 mpaka 16 mpaka 17, lakini kile ambacho nataka kutoa ni kwamba the man of God and the word of God. Amo are men of God, Adventist men organizations, men of God, and they should have the word of God. When they have the word of God, now the resistance must come into their life. Na anasema, and that from childhood you have known the scriptures which are able to make you wise for salvation through faith which is in Christ Jesus. Wanaume ambao wamejua neno ambalo linawapatia which is supposed to make us wise in salvation. Sasa swali ni wokovu tunaozungumzia, neno la Yesu limetupatia uwezo wa kupata nguvu ya ukombozi huu unaopatikana katika Kristo Yesu. Maana hekima ya pekee ni hekima ambayo tunafaa kuwa nayo kwa sababu ya leading our families for that salvation that is coming ahead of us. Na Paulo huyo pia akasema fungu lingine ambalo nitakalolisoma, wa pili 2 pia fungu la 15. Nataka kuyasoma hayo ndio niseme what I wanted to say. 1, 2, 3. Be diligent to present yourself approved to God, a worker who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Mwanaume ambaye anaweza ku make sure ya kwamba neno linalozungumzwa he defines it properly. Mwanaume ambaye akisimama kufundisha watu wanasema huyu amefanya nini? Amefundisha. Mwanaume ambaye akisimama kwake kuongoza watu wake wanasema huyu ni baba yetu. Unajua sometimes people talk of their leadership skills and abilities, but kwao hakuna. So as a man, and in this particular aspect, Adventist men organizations in our church, can we stand and say sincerely, I have been given a family and I have that family. I enjoy to be with that family. So in administratively, tunaulishwa ya kwamba tuweze kuwa watu ambao who are diligently looking to present ourselves approved to God, kwa sababu ya kazi ambayo ametupatia ya church leadership na family leadership. Fungu lingine pia nitalisoma na ni nzuri. Nitasoma pia lingine, kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 verse 4 and 5. Anasema hii nitaka, I want to quote this ya ili nisome hiyo verse 4 and 5. Nataka kusema hivi. Kanisani akina nani ndio huwa wazee wa kanisa? Si tunajua hiyo? Ni nani huwa wazee wa kanisa? Protocol. Tuache hizi zingine, hizi zimeanza kuja juzi. Protocol, nani anafaa kuwa mzee wa kanisa? Ni mwanaume. Thank you, elder. Kuna mwingine ako na swali lingine, amina jibu lingine tofauti. Kuna mwingine? Tuache hii ilikuja juzi, hii ya ukora. Hii ni ya ukora. And I want to tell you ni ya ukora. Siogopi kusema, ninasema mbele ya media. Ni ya ukora. Sasa basi mwanaume huyu ambaye ni mzee wa kanisa basi anatoka katika kikundi kinachoitwa namna gani? Mko hapa? Are you with me? Anatoka katika kikundi kinachoitwa namna gani? Amo. Si ndio? Basi huyu mwanahamu awe na qualities zifuatazo. One who rules his own house well. Mwanaume ambaye akisimama mpaka akiongoza anasema he does what? He leads well.
Elder unamaanisha nini? Elder Nyang'ari anamaanisha hivi. Somebody who having his children in submission with all reverence. Mwanaume ambaye watoto wake wana nini? Wanatii na wana unyenyekevu na mbele ya Mungu wanakubalika. I want to come back to where you read kitabu cha Job. Unajua Ayubu yeye watoto wake hata kama walikuwa si 100% perfect, lakini yani walimjua Mungu. Maana every time walikuwa wanafanya vitu zao, Mungu, baba yao alikuwa anakuja, anaenda anaambia Mungu, unajua huenda when they were in their business ya kufanya shughuli zao, I know they could have sinned. Sasa swali ni sisi watoto wetu wakifanya shughuli zao, do you normally care what walikuwa wanafanya nini? What they were doing? How many of us care? Very few. Isn't it? Wakienda hata kama ni tour, how many of us care? Wakienda hata kama ni kampuni. Unajua mzee, watoto wako wakienda kampuni. Have you ever done your whatever to inquire what walifanya nini katika kampuni? You normally don't ask because unajua you only confident ya kwamba walifanya nini, walifundishwa na mwalimu. How do you trust mwalimu na watoto wako? How? How? Mzee, how do you trust mwalimu na watoto wako? Umewatuma kampuni, yes. But now when they came back, what did you learn in the kampuni? Unajua in leadership it requires useme nini walifanya. Tunaelewana? Hiyo ndio nataka kusema hapo. Ya kwamba in leadership mwanaume ambaye as a leader, hata kama kuna challenges, you should know what's happening. So you must take responsibility. We are in the book of 1 Timothy chapter 3, tumesoma verse 4. Nataka tusome verse 5. Anasema, for if a man does not know how to rule his own house, how will he take care of the church of God? Sasa kama hatujui kufanya vizuri, tunawezaje kuja kuongoza kanisa la Mungu hapa? Eh? Now I'm using jibu la elder kujibu so that I may talk something here sensitive. Men ambao katika Israeli, sijui kama hii mtanielewa vizuri. Naomba leo mnielewe vizuri. Ya kwamba desturi na mila ya Wayahudi, wanawake hawakufanya nini? Hawakuhesabiwa. And even children were not counted. Huo ndio ukweli. So leadership ilikuwa inatoka na nini? Na wanaume. So ndio maana nataka kusoma fungu ambalo mnalisoma na hamlisomi vizuri. Kitabu cha Zaburi 127. Naomba mtu asome. 127, kuna kitu ambacho nataka usome leo ujue kumbe inakuwa ni maajabu hii, ndio ujue kwamba Waisraeli walikuwa wanafanya vitu za ajabu. 127, kama mtu amefika hapo, kuna kitu nataka tusome kidogo. Verses 3 and 4. Verses 3 and 4. Naomba usome verse 4.
Inasema
Ehe, verse 4.
kama mishale mkononi mwa mashujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani.
Ehe. Wa mtu. Children ambao children hao ambao wanazungumziwa hapa ni wanaume, ni men, ni watoto wa kiume. Na Waisraeli walikuwa wanawahesabu hao. So anasema hao ambao mtu ako nao, verse 5 anasema happy is the man who has his quiver full of them. Yeye ile kifaa chake cha kubeba mishale imejaza hao. Kwa nini imejaza hao? Kwa sababu he can stand at the gate and talk to his enemy. Yes. We, leo mambo ni makubwa. Ya kwamba a man ambaye anaweza kusimama kwa gate na aongee na enemies wake ni yule ako na wanaume kwa nyumba. Swali ni sisi, are we men who can stand at the gate and say we are men of our families? Well, Elder Nyang'ari, what do you mean? Wakati ambapo Waisraeli walikuwa wanataka kuwa na mfalme, walimwangalia mwanaume aliyekuwa na uwezo na nguvu na mamlaka, na wakasema huyu anafaa. Na by the way alifaa anyway. Si alifaa na aliwaongoza. Lakini Mungu alipoangalia akawapatia the right king ambaye ni Daudi. So Daudi came from a poor background, but he was a man, a responsible man. Swali ni, are we responsible man? Now Daudi alikuwa responsible namna gani? Kuna vitu ambazo alifanya tatu. Number one, yeye alikuwa ni mnyenyekevu sana na alikuwa anachunga kondoo za baba yake, ile kondoo na mbuzi huko huko jangwani huko. Sasa akichunga kondoo na mbuzi, then ikahappen ya kwamba he knew the tactics of leadership. Na wakati mwingine unakuta simba amekuja Yeye akiwa mchungaji ana make sure he defends the flock of his dad. Now swali ni, when challenges come to our families, are we able to defend our families? Daudi alifanya nini? Simba akikuja, he makes sure amefanya nini? Amemrarua. Na alipoulizwa na Saul, sasa wewe unaenda kupigana na giant Goliath, utawezana kweli? Akamwambia ndio, let me tell you, this is an uncircumcised guy. Mimi ninachunga kondoo za baba yangu. Simba akija, ninafanya nini? Ninamrarua. Asanambo. Je, unaweza kusimama na useme unararua? Naomba niseme the last word alafu niseme mambo yangu tena nimalize niachie mwingine maana kuna dakika 5 zangu. Wana wa Israeli walikuwa na hiyo mila nimewaambia. Firstborn ndiye alikuwa anakuwa regarded. Na any man ambaye angekuwa wa kwanza katika familia, he was very responsible. Sasa kuna mahali ambapo tumesoma na tukasomewa na tumesomewa mpaka ni wakati mwingine ninauliza swali, hii tunasomanga kweli ni Biblia gani tunasoma? Paul, who was Paul? Nataka leo niwaambie Paul alikuwa nani? Alikuwa ni Myahudi. Si mnajua hiyo? Wa familia ya Benjamin, si ndio? Alafu alikuwa ni Mfarisayo. Sasa Mfarisayo ni wale watu ambao wamesoma Biblia mpaka wakasoma wote wakamaliza. Jambo lingine, he was a Sanhedrin. Na katika historia ya Wayahudi huwezi kuwa Sanhedrin kama huna nini? Mzee, unajua hiyo? Huwezi kuwa kwa Sanhedrin kama huna familia, huwezi kuwa. Si mnajua hiyo mzee? You cannot be a Sanhedrin unless you are a family member. You have a family, you are running a family, you are owning a family. Huwezi kuwa. That's why kile kitabu cha Timothy tumesoma ya kwamba basi kiongozi lazima aweze kuwa mtu aliye na familia yake. So Paul, he was a man of that caliber. But you know what happened? Sasa kwa sababu ya hali ya maisha haya akahama kutoka familia akaingia mahali ambapo hakuna familia. Alihama namna gani? Wale mnaojua niwaambie kwa kifupi ni kwamba alipoajiriwa katika serikali ya Kirumi, his life changed. Ule uwezo wake kuwa mwanaume uliondolewa. Kwa nini uliondolewa? Kwa sababu waliamini mwanajeshi akienda kujiunga katika kambi ya mkubwa wake na yeye ni mwanaume original, hajatolewa ule uwezo wake wa mwanaume, he can mess up with the family of the boss. So Paul akafanya nini? Akaondolewa. He was castrated. Si mnasoma hiyo? Nataka kusema hivi basi ya kwamba wanaume tumepewa responsibilities, tumepewa mamlaka. We are the owners of our family. We have to administer them well. Lastly, fungu lingine nitalisoma kitabu cha Yohana 10 na 20, Yohana 20 na ngapi? Wacha nisifungue hapo ndio niwasomee kidogo. Nimefungua hapo. Mtu akifungua Yohana 21 fungu la 19, amini 15 na 16 na 17. Ni mafungu ambayo ni mazuri yanataka tuyajue. So sisi we are men like the man here that is talked to. Yule anayezungumziwa ni nani? Ni Petro. Petro Yesu anamzungumzia kwa sababu he knew he was a leader. Na ukumbuke Petro ndiye aliachiwa kanisa Yesu akienda. Yeye ndiye alikuwa head of the disciples wakiachwa duniani. Aliachwa na yeye ndiye alikuwa kama the spokesperson ya mitume. Then Yesu anamwambia hivi katika fungu la 15. So when they had eaten breakfast, Jesus said to Simon Peter, Simon son of Jonah, do you love me more than this? He said to him, yes, Lord, you know that I love you. He said to him, feed my lamb. Yesu akamwambia ufanye nini? Lisha kondoo. Kulisha kondoo kuna maanisha he does proper administration. Na achunge kila mtu. In other words, anamaanisha lamb ni wale wadogo. So in a family kuna wale akina nani? Wale wadogo. Do we have little ones in our families? Yes. How do we handle them? Number two, he said to him again, a second time, Simon son of Jonah, do you love me? He said to him, yes, Lord, you know that I love you. He said to him, tend my sheep. Sasa ametoka lile kundi dogo, amekuja kondoo wale wakubwa.
Anamaanisha in our families kuna watu tofauti tofauti. How do we lead them? Tuwachunge vizuri. Yesu akasema tena mara ya tatu, Simon son of Jonah, do you love me? Peter was grieved because he said to him the third time, do you love me? And he said to him, Lord, you know all things. You know that I love you. Jesus said to him, feed my sheep. Yesu anamwambia mwisho sasa, kati ya kondoo wakubwa na wale wadogo ambao ni lamb, afanye nini? Awalishe. Now, kama Amo, tunafanya nini? What have we done? Ndio tunajua kuna challenges. Kwa mfano, kuna lack of school fees, hiyo itakuja kuzungumzia na mzee kwa sababu ataongea mambo ya finances. Kuna challenges za chakula nyumbani. We talk about them when you talk about the finances in our families. Kuna challenges ambazo ni zinataka ambazo uweze kuaddress kama mzee. How do you address them? Ndio Yesu anasema, mzee alitupatia wimbo tukaimba, tumtegemee nani? Mwokozi. Let's rely on God. Kuna fungu lingine nataka sasa nimalizie hapo. Zaburi ile tulisoma 127 verse 1. 127 verse 1. Kuna wimbo nani mlikuwa mnaimba? Unakumbuka? Bwana sipolinda nyumba, alindaye alinda bure. Ulikuwa unaimba aje nani? Ulikuwa mnaimba aje? Bwana sipo ajengaye ni ndio hiyo hiyo hiyo. Anasema hiyo, nataka kusoma. Let me read that verse. Anasema, unless the Lord builds the house, they labor in vain who build it. Unless the Lord guards the city, the watchman stays awake in vain. In vain. Kama tutachunga bila Mungu, kuchunga kwetu will be useless. Naomba nimwalike ndugu yangu akuje aseme wakati challenges ziko na mambo ya our finances, what happens? Brother, karibuni.
Nashukuru sana wenzangu kwa nafasi ya kipekee, na ndugu ambaye ametoka ameweza kuzungumzia mambo mengi ambayo sisi kama wazee tunapitia changamoto nyingi, na hatimaye amemalizia na fungu hapo akisema kwamba Bwana asipolinda mji, alindaye afanya nini? Fanya kazi bure. Kwa hivyo we need to always acknowledge the fact that God is our pillar even in times of trouble. Now, ningependa kuzungumzia juu ya finances. Nataka kuzungumzia juu ya finances. I want to be very brief so that nimwalike the next speaker ili aweze kumalizia. Na we understand the situation currently that we are in. Tunapitia changamoto nyingi katika familia zetu, tumepoteza biashara, wengi wetu tumepoteza makazi, na what is at stake is kwamba there are some very essential things that we fail to fulfill as men. Tumeambiwa kwamba we are the head of our families, therefore most of the responsibilities zinafanya nini? Rest on us as men. So you realize that many people are facing hard financial times, and you see the impact of this mostly inakuja even to our mental and health Problems. Na tunapata kwamba there is financial pressure all over. Na unapata kwamba as a man in your home, imagine huwezi toka nje ili kutafuta. You are just sitting there, your family is looking upon you. And you can imagine that situation, it is so disheartening. So what effects do we have on this problem? What effects does this problem actually brings in our families? You see, there are those things that we normally pay, tuseme monthly, like rent. Unapata kwamba there are some utility bills kama stima, maji, unahitaji kulipa. Unapata kwamba you have no any other way to clear up these bills. And unapata kwamba pia you spend less money on necessities such as food, clothing, and so on and so forth. You find that there is that financial constraint that we face as men. Kuna wale ambao wamechukua maloan, benki wanadai, unajua there is that default in loan repayment. And as a result, wengine wanachukuliwa hata kushtakiwa kwa sababu they have failed, they have defaulted their loan payments. Kuna wale ambao wamedefault hata kufanya nini? Kulipa rent. Unapata kwamba there is that fear of being evicted by their landlords. Na wengine tumeona katika vyombo vya habari, wengine wanatolewa paa za nyumba, wanakesha wakiwa pale kwenye baridi. Na moso hata ile pesa kidogo unayo unatumia, lakini hakuna pesa inaingia. You spend but there is no income. So unapata kwamba there is that aspect of at the end of the day you'll find that you'll remain without anything to spend more further. So there are this, all this together brings a pressure in an individual. And tunaona kwamba this as a result will lead to stress and depression. And that's why unapata some of us, they take very radical decisions hata ya kujitoa maisha, kwa sababu maisha, life has taken you to a level where you cannot do what, you cannot come out of it. And there is also an impact on our health, kwamba if you worry a lot, you are anxious, and you develop some complications like headache, you lack sleep, insomnia, you see, you just feel unwell. So all these together are brought by this pressure of financial constraint. And I think if you happen to follow on the news, you see even the big economies like United States, you see their financial stock or stock exchange, kwamba they have gone down. It is history. They have never gone down that way, that far. So you'll see even in these financial markets and so on and so forth, there is a constraint. So that effect trickles down even to us who are living down here. So you see, the pandemic itself has brought a lot of challenges, especially when it comes to financial. There is no financial stability. Therefore, we cannot able to sustain ourselves even in this particular time. As my predecessor said that even in each and every problem, there must be a solution. And And I want to reflect what my kiongozi hapa alisema kwamba Job is one of the most outstanding characters that we read from the Bible. And we see Job was a very faithful man of God. God aliweza kumbariki. God blessed this man with 7 sons, servants and much wealth. And naona kwamba the Satan alikuja akaleta challenge. Satan challenged God that the protection and riches he has given Job was the reason why his unswerving commitment to him is so. So Satan came and challenged God that ukitoa hizi vitu vyote, huyu Job atakufanya nini? Atakutoroka. So God gave the devil the chance to test Job to the highest point. You understand when I mean the highest point, whatever I have told you, 7 sons, servants and much wealth enye huyu Job alikuwa nayo, tunaambiwa kwamba ilipotea kwa muda mfupi zaidi. Na as if that was not enough, the devil went ahead and inflicted Job with a deadly disease. So he gave the devil a chance to test Job. But we see, despite all the negative things the devil brought in his life, tunaona kwamba Job remained steadfast and victorious to the end. So as Christians, tunapitia wakati mgumu. The devil will bring a lot of misfortunes in our lives just to test our faith in God. And this is where we have to stand very firm and very strong to prove to Satan that the entire world that we are truly the children of God. This is the decisive moment that we have to show Satan that we are truly the children of God. We have to stay focused and stay steadfast because we know whom we serve. We are told that in time of extreme troubles, people may suggest different things. Pata mtu anasema, if you do this, unaweza fanya nini? Unaweza saidika. Mtu anaweza suggest a solution to your problem, but we are told that that solution may include even things that contradict the clear word of the scripture. Mtu anaweza kuambia if you do ABCD unaweza pata nini? Unaweza pata usaidizi, but ukiangalia hicho kitendo is not consistent with the Bible. It is vital for us to learn that as Christians we need to be firm in our principle no matter our situation in life. Amen?
Amen.
So that is why we need to stand firm. We need to stand firm as Christians. In the book of 1 Samuel 12:22, 1 Samuel 12:22, kuna jambo pale ambalo mwandishi anajaribu kutuambia, Biblia inajaribu kutuambia jambo pale.
Samueli wa kwanza
Samueli wa kwanza 12:22.
22 inasema hivi: visivyoweza kusaidia wala kuokoa, kwa kuwa havifai kitu. Maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa amempendeza Bwana kumfanyia nyinyi kuwa watu wake mwenyewe.
Amen.
Amen.
God will not forsake us, his people, for his Name's sake, because it has pleased the Lord to make you his people. So katika hali zote, katika changamoto zote ambazo tunapitia, tunaambiwa kwamba Mungu hawezi kufanya nini? Kutuacha. Tunapitia changamoto za kifedha, lakini tunaambiwa kwamba fedha na dhahabu ni nani? Ni zake Mwenyezi Mungu. So inafaa tufanye nini? Ukisoma katika Yohana 14:14 inatuambia kwamba chochote ambacho tukiomba yeye anafanya nini? Atatujibu. Ask whatever you want. He's ready to do what? To hear our prayers, and he's willing to give us. Even kama ni pesa, Mungu yu tayari kutufanya nini? Kutupa, kwa sababu anajua mahitaji yetu. God knows, sees and has a better solution for our problems if we trust in him and wait for his own timing. So God's timing is the best time, and some of these things are happening so that to awaken us to the call. As men, we have been given a huge responsibility. A huge responsibility both in our homes and in the church, right? Because we were created to do that work. We are told that even as God finally answered Job's prayer, he continues to answer the prayers of his faithful children who trust in him and wait for him. Amen.
Amen.
So even as we continue praying, we should persist in prayer amidst this time, so that at the right time, God will do what? Will manifest himself and answer our prayers. Tunaambiwa kwamba it is our waiting on him through prayers and reflection of the scriptures that he perfects our character. So if we wait without wavering in faith, that is when our perfection of character is established. Brethren, I want to suggest to you as I wind up kwamba we are going through difficult time, but Jesus, when he was on this earth, when he was praying the last prayer in the book of John 17, verse 5, he says that I do not pray that you should take them out of the world, but you should do what? You should protect them from the evil. So we are in this world. We are in this world where so many challenges are there. But what is required of us is to do what? Kumtegemea Mungu. We have kumtegemea Mungu in all times, in and out of season. And there's one quote that I want to read as I wind up my presentation. It comes from the book of Book Education, page 57, verse 3, paragraph 3, sorry. It says, the greatest want of the world is the want of men, men who will not be bought or sold, men who in their inmost soul are true and honest, men who do not fear to call sin by its right name, men whose conscience is as true to the duty as the needle to the pole, men who will stand for the right though the heavens fall. Those are the kind of men that the world needs at this time. Even as we see the progress, the things that happen in this world, these are the kind of men that the world needs at this point in time. Men of principle, men who will stand for the truth even if the heavens fall. And I believe that we are equal to the task. And these attributes that I've read in this text or in this paragraph Applies to all of us. It's my prayer this evening that we stand for what we believe, even amidst all the challenges. Barikiwe. Karibu.
Tukiendelea, watu wa Mungu, leo ni siku ya wanaume. Mwanaume ndiye familia. Mwanaume akiwa hata watoto, mama hana wasiwasi, kwa maana anajua kwamba mambo ni mazuri, hata yakiwa magumu, mzee yuko karibu, atatatua mambo. Kwa hivyo jinsi walivyosema watangulizi waliotangulia mbele, walisema kwamba nyumba anayeongoza nyumba ni mzee. Na katika kitabu mwalimu aliyetangulia alisomea kitabu cha Zaburi 127, likapendeza sana kwamba Bwana ndiye anayeweza jenga nyumba zetu. Hakuna mjenzi mwingine tunayemtarajia kwamba aweze kujenga miji yetu, aweze kujenga familia zetu, aweze kujenga watoto wetu waweze kufaa miongoni mwa watoto wengine. Ni Mungu peke yake anayeweza kutuwezesha tufanye, atujengee nyumba zetu. Na mara nyingi kama binadamu wanajaribu kutafuta njia za kusimamisha nyumba. Ukiangalia wengine, watu wana tabia za ajabu ajabu tu za kusimamisha nini? Mji, ili boma iweze kusimama. Wana wasiwasi, kwa hivyo jinsi hiyo wanatafuta njia za kusimamisha mji. Na wengine, mwimbaji mmoja alisema wanaume wengine wanapanda juu ya mti. Najua kule nyumbani utapata mti, lakini hapa Nairobi hakuna mti. Mti ambao unaweza ukapanda Nairobi ni labda upande juu ya ghorofa. Hiyo ndio mti mrefu ndani ya Nairobi ama katika mijini zingine. Yaani apande juu ya ghorofa aangalie mke wake pale alipokuwa akitoka alikuwa anaongea na nani. Naye akijaribu kufuatilia fuatilia bibi yake hivyo, anaona kana kwamba anampenda mke wake na anaona anajenga nyumba. Anajenga? Hajengi nyumba. Yaani mke atakaa bila kusalimia mtu. Hivi pale ulikuwa unaongea na nani? Na ulipotoka pale ukasimama na yule. Sasa bibi ataandaa majibu. Na hayo yote aamini. Hayo majibu yote na maelezo atakayopewa na mke wake, hayo yote ni amini kwamba kitakachofuatia ni nini? Viboko. Watoto pia hivyo hivyo. Sasa unapofanya hayo yote, Biblia inakwambia unafanya bu. Wacha nikwambie mwenye atakuchungia boma mzuri, mwenye atalea watoto wako vizuri, yaani usihangaike. Waombee, piga magoti, ombea familia. Mungu ndiye anajenga nyumba zetu. Ukiangalia tena matatizo yanapoingia katika familia zetu, katika miji yetu, kama wakati kama huu ambao utafutaji uchumi wetu imerudi chini, mapato yako imerudi chini, hata ya kwangu mimi imerudi chini, haiko sawa. Lakini unajiuliza pale nyumbani, hauna pesa, lakini mke anakuuliza, Baba Waweru, tutakula nini? Kwa sababu anaamini kwamba dadi yupo, mambo yote itakuwa sawa, hata kama watu hawaendi kazi, lakini baba ni mtafutaji, mwanaume ni mtafutaji, lazima kifanyikane, kipatikane kitu ambacho kitakachosimamia katika hii nyumba. Cha ajabu kwamba sasa mzee naye atauliza bibi. Bibi anamuuliza tutakula nini, tutapika nini, tutapikia watoto nini? Naye anauliza, sasa wewe unaniuliza na mimi sijui. Sasa unaona kazi siku hizi hatuendi, wewe unauliza mimi nifanye nini? Sasa mwanaume wewe utaulizwa hata ukiwa kitandani Kenyatta ICU, siku ile hautaulizwa swali ukienda kaburini. Utasimamia nyumba yako mpaka siku ile utaenda wapi? Kaburini. Ndio mwisho wa kuulizwa jambo katika nyumba yako. Hata ukikaribia kukata roho bado watu watakuwa na nia Na familia yako bado watatamani kusikia kauli ya mwisho kutoka kwako, hata kama unaenda siku zako zimefika, watakuwa na hamu na nia kwamba msimamizi huyu anaposafiri katika nchi zingine, jinsi tulivyo mhubiri wa kwanza aliyetuhubiria wakati Daudi akienda katika nchi ya mababu zake, yaani muda wake imefika, muda wa kulala. Si alitoa kauli ya mwisho, utasimamia nyumba yako mpaka siku za mwisho.
Yes.
Kitabu cha Mathayo, hapo hapo tuliposoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 fungu la 3. Timotheo wa kwanza 3 fungu la 3. Kuna maneno machache, aliyepata anaweza akanisomea.
3:13.
3 fungu la 3.
Fungu la 3 Biblia inasema, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha.
Asante. Mzee wa mji, mzee mlevi, mzee amelewa, anatarajia aulizwe maswali. Kuna shida nyumbani, kuna mambo hayaendi vizuri, lakini mzee amefanya nini? Amelewa. Watoto wamefukuzwa shule, mzee amelewa. Kuna mgonjwa, mzee amelewa. Sasa unajiuliza, watu wanajiuliza, wanasema na huyo sasa tutamuulizia nini saizi amelewa? Hebu tumuache tuongoje mpaka kesho tuone kama tumuulize akiwa hajafanya nini, hajalewa. Kesho kabla hujapata nafasi, mzee wa mji tayari ameshawahi, amelewa, amelewa tena. Shida iko hapa nyumbani, lakini mzee tena nyie mliahirisha kumuuliza swali kwa sababu atakapowajibu atawajibu maswali majibu ya ulevi. Kwa hivyo tunampatia muda. Unapompatia mzee muda, wewe umepumzika kidogo, amjamfikia, ameondoka kidogo, kama anaye angalia mbuzi hapo nyuma ama anayepiga mswaki, kumbe ameshachomoka, amegonga ingine tena, amekuja amelewa. Sasa wazee tunashauriwa katika miji zetu, katika familia zetu kwamba tusiwe wazee walevi. Unaweza kuwa unywi pombe, lakini ni mzee aliyelewa na maneno. Kwa hivyo kuna ulevi wa aina nyingi. Tumelewa katika dhambi, ulevi wa dhambi, na hakuna ulevi mbaya, ulevi wa dhambi, kwa sababu hautakuwa na mazuri ya kujibu, hautakuwa na msimamo katika familia, hautakuwa na mwelekeo mzuri, kwa maana umelewa. Kwa jinsi hiyo tunaulizwa kwamba tusiwe wanaume wanaopenda ulevi. Tusipende ulevi. Tusipende watu, tusiwe wanaume wanaopenda rushwa katika nyumba zetu. Saa zingine umebarikiwa, uko katika madaraka fulani, uko na pesa fulani, unao uwezo wa kusaidia mwingine, lakini wewe lazima uongwe ndipo uweze kufanya jambo. Lazima uongwe ndipo uweze kusaidia hata ndugu yako. Lazima uongwe ndipo uweze kusaidia mshiriki wa kanisa. Lazima uongwe ndipo uweze kufanya kazi ya Mungu vizuri ndani ya kanisa. Lazima ubembelezwe. Tunaomba kwamba tusibembelezwe katika kazi ya Mungu. Tusipende rushwa. Utakuta mtu amenona, yani amenenepa kweli kweli. Unafikiria amenenepa kwa sababu anakula vizuri. Anakula vizuri ndiyo, lakini amenona kwa sababu ya rushwa. Hajanona kwa sababu ya mshahara wake aliyoajiriwa. Akipata kazi yenye haina marupurupu, anaisha marupurupu yenye haina rushwa, mwanaume anasema ataacha hiyo kazi na atafute kazi nyingine yenye atapata nafasi ya kuchukua rushwa. Kwa hivyo tusilee familia zetu na vyakula na pesa za rushwa. Tutumie tunachopata katika mapato yetu, bajeti yetu tuibudget kulingana na kile tunachopata. Usiingie kama mwanaume, usilazimike kuingia ama kuishi nyumba yenye room 5 na mapato yako inatosha kulipa room 2. Ishi katika nyumba Ambayo inakutosha kulipa bila wasiwasi, hauna stress, kwa maana mapato yako ni ya room ngapi? Using'ang'ane na room ya tatu, acha. Hata kama mke atakusukuma, familia itakusukuma kwamba unajua akina Kamau, akina Njoki, wao wanaishi katika nyumba ya bedroom 5. Mama, dadi, kwa nini sisi tukae katika chumba kimoja? Mwambie tutakaa mpaka wakati wa Mungu itakapofika, atakapoamirisha kwamba muda umefika sasa wa kuhama katika room mbili, tutaenda. Kwa hivyo tusiwe wanaume ambao hawana msimamo, ambao wanayumbishwa, ambao wanaongozwa ndani ya nyumba. Yaani wewe ongoza nyumba yako, usingoje ni kuongoze. Usiongoje jirani ya kuongoze nyumba yako, itaporomoka. Tusiwe wazee ambao pale nyumbani umebarikiwa, nyumbani umeacha watoto wanakula sukuma mwezi mpaka mwezi, yaani hakuna uwezo wa kukula, yaani ni sukuma, hakuna uwezo unaweza ukabadilisha umletee hata watoto chinsaga. Naambia chinsaga ni bei ghali sana, hawezi kunywa hata maziwa. Lakini cha ajabu, huyu mzee anapoweka familia hivi, ukipita katika mahoteli utakuta ameweka nyama choma, zile pamoja na zile kuku ambazo zinapiga round ndani ya kioo, zinapiga push up, inageuka peke yake. Kumbe alishakula nyama, ajui familia yake inakula nini, yeye ameshajijenga. Kwa hivyo anasema kwamba sisi tutaenda tu hivi, tutaenda tu hivi. Ndiyo, ukiwa hapa mtaenda hivyo, lakini kule ulishakula vitu vingine. Kwa hivyo lazima tujue kwamba unachohitaji kwamba utumie na watoto wako pia waweze kupata, familia yako nao waweze kupata. Mzee anavaa suti vizuri sana, kama siku ya leo mimi nijaribu nikajichagulia, lakini familia yangu, watoto wangu sijui wanavaaje, mke wangu sijui anavaa nini, watoto sijui wanavaa nini. Sasa pale unapotembea unasikia watu majirani wanasema hawa ni watoto wa fulani eh. Kweli hao ni watoto wake. Ukisikia akirudia mara tatu, jua kuna kasoro fulani. Anaonekana vizuri, lakini watoto wake wanakaaje? Lazima tuongoze familia yetu, lazima familia yetu waweze kaa vizuri kama familia. Tusiwaache watoto, tusiache watoto wetu waweze kuteseka na kuhangaika, wakati wewe mzazi, wakati wewe baba, familia, nguzo iliyo imara, bado uko hai. Fungu langu la mwisho, kitabu cha Timotheo wa kwanza hiyo 4 fungu la 6 hadi la 7, soma hadi 7.
Biblia inasema hivi: uwakumbushe ndugu mambo hayo, uwakumbushe ndugu mambo hayo,
Inasemaje? Rudia tena. Mambo gani ya kukumbusha familia? Unapokuwa katika familia, unakumbusha familia yako nini? Unakumbusha watoto wako nini? Ifikapo jioni mpaka jioni mpaka jioni, sisi kama wazee hatuna jambo la kuwakumbusha familia. Hatuiti watoto tukae nao chini, hatuiti jamii zetu tukae nao chini. Siku ya leo tunaporudi nyumbani, wiki isiishe hatujaketi na familia yetu kuwakumbusha jambo. Jambo gani?
nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata.
Asante. Jambo ambalo linafaa tukae na familia tukijadili kila jioni kwa ajili ya makumbusho, kuwakumbusha ili tutakapoondoka, watakapokuwa wakubwa, watakuwa wakisema tulipokuwa wadogo baba na mama walikuwa wanatufundisha haya, wanakumbuka. Lakini sisi kama wazee wa leo tuko bize kuanzia asubuhi hadi usiku, kuanzia asubuhi hadi usiku, kuanzia asubuhi hadi usiku. Hatuna muda na familia yetu, hatuna muda na watoto wetu, hatujui na hatuna nafasi na watoto wetu, hatukai na wao.
Tukitoka kazini, kama sio gazeti ni simu. Simu tumechanuka, tuko kwa WhatsApp. Wacha ni chat. Tutachat na familia yangu, sina nafasi ya kuchat nao. Si nianze kuchat na familia yangu, kwa maana familia yangu wako karibu. Nikianza chatting na wao hainigharimu kitu. Ukianza kuchat na bibi yako na watoto wako ndani ya nyumba, kinachukua MB ngapi? Wataalam, inachukua hata kitu free. Sasa tunaacha ya free, tunaingia ya nini? Ya gharama. Chatting ya leo wapendwa, tuanze kuchat na nani? Familia zetu. Tuanze kuchat na nani? Familia zetu. Chat na mke wako, chat na watoto wako ndani ya nyumba. Mukidiscuss nini? Mambo ya imani. Nimalizie pale. Hebu soma sehemu kuteremka.
Aya ya 7 inasema, bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa.
Asante. Wazee wetu wa zamani, ukienda nyumbani kwetu kule Kisii, ukute mashosho na mababu wana hadithi nzuri sana. Wanaelekeza familia, wanaelekeza watoto. Hata wewe ni shahidi. Atakwambia ukifanya hii, hii ni mbaya. Na wazee pale anaambiwa hata upande wa chakula, anamwambia bibi, bibi anaambiwa pale, ukikula hii chakula, hii mbuzi ikichinjwa, hii sehemu hii ya ng'ombe ama ya mbuzi, hii ni ya wazee. Haigusi na nani? Na mwanamke. Si wanatii? Hiyo wanatii. Ukienda tena kwetu kule Ujaluoni, kuna utaratibu ambao wameweka. Kuna ingine mzuri sana waliweka, hata ukiumia na njaa utavumilia. Mmepanda mahindi, mahindi imekuwa makubwa na yanafaa sasa, yamekaribia muda wa kula. Baba bahati mbaya sio Mkristo, ameenda safari, chakula inahitajika nyumbani, mahindi ndio yale pale.
Anaenda safari. Hamuna bahati. Hamuna bahati.
Unaambia mama, si utukatie mahindi angalau tuchemshie, tufanye nini? Tule. Hebu fikiria mwaka mzima. Sisi kule Nyanza, kule kwetu, lakini si kwenu. Kwetu tunavuna mara ngapi kwa mwaka? Hebu fikiria umetamani mahindi mwaka mzima. Lakini sasa imefika muda yamekuwa tayari. Unaambiwa utangojea babako. Baba alienda safari. Hujui baba atarudi lini. Ama ukute baba ambaye ana mke mwingine ile wa kurithi, baada anaishi huko, wewe unatamani hapa mahindi nyumbani. Atiwe sasa huo ndio utaratibu sasa. Unaona inafaa? Sasa hizo ndio hadithi sasa tunawekelea watoto kwamba hizi ni kimila. Sasa tuachane na hadithi za kimila katika familia zetu, tuweze kuwapatia familia zetu hadithi za imani sasa. Pale ambapo tumesoma katika fungu la 6 hapo. Hizo ndizo hadithi ambazo tunafaa tupende kama Wakristo, tupende kama wazee wa maboma, tuweze kushauriana na familia zetu ili familia yetu iweze kusimama. Tuachane na mambo ya siasa, tuweze kusimamisha familia zetu, tuache kuzembea ndani ya nyumba. Mzee lazima ushughulike ili chakula kiwepo wapi? Kiwepo nyumbani. Mzee ukiwa mzembe, chakula hakuna, wewe unalala. Hapana, jukumu letu ni kutafuta. Na Mungu aweze kutusaidia. Ninapomkaribisha mtumishi wa Mungu, tuweze kuwa wazee wa imani. Na Mungu atubariki.
Asante sana Mzee Wino kwa ajili ya mafundisho haya matamu na pia ndugu zetu ambao walitangulia kuyazungumzia. Ningependa nikaweze kurudia ule wimbo nambari 129, stanza ya kwanza tu peke yake. Ndio nataka mafundisho yangu msingi kaweze kutoka pale. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Watu wa Mungu, wana Amo, tumejifundisha mengi na mengi sana ambaye yanaweza tujenga kwa hatua kubwa sana. Ningependa kutambua wanaamo katika Biblia ambaye walifanya kazi nzuri sana, wakaweza kutoa mchango mkubwa sana, wakaweza kuhimiza watoto na wana wao ambao walipokuwa wakiwaongoza. Ningependa tumuone Musa katika kitabu cha Kutoka, mwenye atapata Kutoka 14 mstari wake wa 14. Musa wakati alipokuwa akiongoza wana wa Israeli aliwaambiaje? Huyo ni kiongozi ambaye ni shujaa, mwanaamo aliwaongoza akiwaambiaje? Nataka tusome katika sehemu hiyo. Mwenye amepata akaweze kutusomea.
14:14 Kutoka, Biblia inasema hivi: Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Aha. Aha. Ya. Ya. Amina. Yaani ni kwamba wanaamo, licha ya kuwa changamoto nyingi tuko nazo, licha ya kuwa tumesongwa sana na maisha haya, tunakumbuka ugonjwa huu wa COVID ambaye unasukuma sisi maisha yetu mpaka kwa ukuta, tukaweze kusimama wima. Huyo ni mwanaamo ambaye anaitwa Musa. Twende tukamuone mwanaamo mwingine ambaye katika uongozi wake aliwahimiza wana binti wake ya kwamba wakaweze kumtegemea nani? Mungu. Yoshua. Yoshua, kitabu cha Joshua 24, tusome kuanzia mstari wake ni wa 13. Joshua naye alisema nini? Mwenye amepata akaweza kutusomea.
24:13,
Aha.
kitabu cha Joshua, Biblia inasema, nami nimewapa nyinyi nchi msiyoitendea kazi na miji msiyoijenga, nanyi mumekaa humo, munakula matunda ya mashamba ya mzabibu na mizeituni msiyoipanda.
Aha. Yeah. Aha. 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 Aha.
14.
Yeah.
Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana.
Aha. Aha. Amina. Hayo ndiyo mafundisho ambaye sisi wanaamo tungependa kuelekeza kwa nini? Kwa familia zetu. Tukawachane na kuwatumikia wale miungu ambaye hawana faida katika maisha yetu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mstari fungu la 6 mstari wake ni wa 6 hadi 7. Musa naye aliwahimiza nini wana wa Israeli? Mwanaamo mwenye amepata akaweza kutusomea
Kumbukumbu la Torati 6,
mstari wake tuanze wa 6 hadi wa 7.
Biblia inasema hivi:
Aha.
na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Aha. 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 Amina. Teremuka kidogo.
Teremka umalizie mstari wake wa 8.
Mstari wa 8 inasema hivi: yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Aha.
Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Amina. Musa anapoangalia wana wa Israeli anawaachia jambo moja, mukaweze kukumbuka ya kwamba huyu ni Mungu wetu ambaye ametutoa mbali, na mkumbuke ya kwamba kile kizazi ambao kinaokuja muwaachie ujumbe ya kwamba Mungu wetu ndiye mponya wetu, Mungu wetu ndiye mshindi wetu, Mungu wetu ndiye mtetezi wetu. Katika hali ngumu, katika hali yoyote sisi wanaamo tunayoipitia. Fungu langu la mwisho ni katika kitabu cha Ayubu. Ayubu ni 1. Ayubu mstari wake ni wa Ayubu 1. Umefika hapo? Ukifika hapo niambie.
Ayubu 1
Anzia mstari wake wa 4.
mstari wa 4, Biblia inasema hivi: nao wanao huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake, nao wakatuma na kuwaita maungu wao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao.
Aha. Aha. Aha.
5.
Aha.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakaza. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Amina. Wanahamu, tuwaweke watoto wetu katika miguuni pake Yesu. Tukaweke wake wetu katika miguuni pake Yesu. Tukaweze kuweka kanisa nzima katika miguuni pake Yesu. Tukaweze kuweka nchi yetu nzima katika miguuni pake Yesu. Kwa sababu sisi ni viumbe vidhaifu. Tunahitaji uwezo wake Mungu. Tunahitaji nguvu zake Mungu ili tukaweze kusimama imara. Tumechaguliwa kuwa viongozi katika huduma ya familia zetu, huduma katika kanisa, huduma hata katika nchi. Ndiposa Mungu akatupea nafasi hiyo kuwa wasimamizi katika kutunza boma zetu. Mungu wetu azidi kutubariki na azidi kutuongoza. Ninapomuomba ndugu Gideon akuje kwa ajili ya kumaliza na kutufungia kwa maombi. Mbarikiwe sana.
Nashukuru mzee kwa kuleta ujumbe mzuri namna hiyo. Naomba sasa nisome fungu la kumaliza. Kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10. Kwa mtu asome. Hatimaye naomba tusome hiyo ndio fungu ambalo tutamalizia.
Waefeso 6,
Fungu la 10.
Biblia inasema,
Aha.
hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Aha. Hiyo tafadhali hiyo. Alafu
na katika uweza wa nguvu zake.
asante sana. Men of our church, tunashauriwa ya kwamba tuweze kuwa hodari katika uweza wa Mungu ili tuweze kuweka familia zetu in a way that Mungu wa mbinguni atakuja kutuuliza tuseme, this is the family that you gave me, here am I with them, here am with them, they are here.
Tafurahia. Tumemaliza ibada yetu, tunashukuru Mungu kwa hiyo. Sasa naomba tusimame tuimbe wimbo ambao ni wa pekee sana. Wimbo namba 71, 71. 71, 71. Mumpatie ile do, ile whatever iko hapo. Ni F.
F.
F. Kisha kaombe
C.
Sawa. Tunaomba, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante maana umetupatia nafasi hii tuweze kuwa katika mkutano. Asante pia Yesu kwa kutupatia nafasi na nguvu ya kuweza kusikiza neno lako. Naomba jina lako litukuzwe kwa kutufanyia hayo makubwa hivyo. Licha ya kwamba sisi ni wenye dhambi wakubwa duniani, licha ya kwamba sisi Mungu tumekukosea, tunaomba neema yako itufunike masaa haya. Tunapoenda nyumbani, tunaomba utukufu wako uweze kuwa juu yetu. Baba yetu, katika juma hili pia tunapoanza leo jioni, naomba neema yako itutunze na utujalie kupata nafasi ya kuabudu sabato nyingine, jina lako litapewa sifa. Kuwa nasi na ubariki jamii yetu kwa jumla, watoto wetu mahali walipo, kanisa letu, washiriki wetu mahali walipo. Mungu, tunaomba uwakumbuke wakati huu wa corona.
Mungu, tunaomba utupatie nguvu na uwezo wa kuweza kukutazamia wewe, maana mahali ulipo wewe Mungu hakuna kitu ambacho kitatushinda kufanya duniani. Asante maana Mungu wetu umesikia ombi letu na kulijibu. Tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asanteni sana. Mungu aweze kuwabariki.